Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo nina darasa zuri ambalo nimeliandaa kwa ajili yako. Na leo tunaenda kuangalia mambo makuu matano unatakiwa uyakumbuke kuhusu wito na karama ya Mungu. Mambo matano ya msingi ya kuzingatia, kujua, kukumbuka linapokuja swala la wito na karama za Mungu. Je, nataka nikuulize, unaamini kwamba umeitwa na Mungu? Je, kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako? Je, unahisi kwamba kuna mambo ambayo Mungu anataka uyatimize hapa duniani? Mungu amekupa kipawa gani? Amekupa huduma gani? Au ni nini ambacho Mungu amekuitia kukifanya hapa duniani? Kwa hiyo mambo haya matano ni ya msingi ukiyazingatia. Cha kwanza unachotakiwa kujua ni kwamba una karama ya kiroho. Unapojiona kwamba umeitwa na Mungu, kama unavyoona kwenye kitabu cha Kutoka 3, inaonyesha jinsi Musa alivyoonekana kwamba tangu utotoni ana ile karama ya kumtumikia Mungu. Alikuwa hahitaji watu wanyanyaswe, hususan wana wa Israeli. Alikuwa hahitaji watu wateseke. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Mungu alikuja kumtokea akamwambia, mimi ndiye, mimi niko ambaye nimekutuma leo ukawakomboe wana wa Israeli. Kwa hiyo leo ukipiga picha ukaona ndani yako una kipawa gani. Ndio maana ukisoma kitabu cha wa Korinto wale wa kwanza 12:4 mpaka 8 itatuonesha jinsi Mungu anavyowapa watu vipawa tofauti tofauti. Na vipawa vile sana sana vinasaidizana kwenye huduma ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote atatoka nje akwambie kwamba wewe una kipawa fulani. Kipawa unakisikia toka ndani. Ni kweli unaweza upewe unabii, ni kweli unaweza uambiwe na watumishi, lakini wewe mwenyewe lazima usikilize, ujifunze namna ya kukigundua, namna ya kukichomoa, namna ya kuanza kukitumia. Ni mambo gani ambayo huwa ndani yako yanakupressurize au yanakulazimisha kwamba juu ya kumtumikia Mungu? Au ni kitu gani ambacho unahisi usipokifanya ni kama Mungu atakuhukumu? Au ni kitu gani ambacho kabla ya kuondoka duniani ungependa ukifanya? Hata kama muda mwingine unaona kama hakijaanza kuonekana, lakini kipawa na karama huwa vinaanzia ndani ya akili, ndani ya fahamu, ndani ya moyo wako. Unahisi kama kuna force fulani inakulazimisha au inakupelekea au inakuongoza. Kwa hiyo wale wanakuwa ni malaika, yule anakuwa ni Roho Mtakatifu ambaye anakuwa anataka utambue. Kumbuka sauti ya Mungu huwa ni nyororo nyembamba, huwa haina sauti kubwa kama sauti ya shetani. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kujua ni kwamba Mungu anapokuita, bila kujali una karama au hauna karama, Mungu atakutumia. Kusoma kitabu cha Kutoka 4:11-12 anasema, Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani aliyemfanya kuwa bubu au kiziwi au kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda na mimi, na mimi nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakapolinena. Hapo anaambiwa Musa alipokuwa anagoma kwenda kutumika na kuwakomboa wana wa Israeli. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yeremia 1:5 anakuambia, mimi nalikujua nikakutakasa toka tumboni. Lakini pia sasa Samuel anamwambia, Yeremia anamwambia kwamba mimi ni mtoto, lakini akakwambiaje, wewe usiogope, nitakuwa pamoja nawe. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya pia anamwambia, mimi kinywa changu ni kichafu, Mungu akatia moto pale. Lakini pia tukimwangalia hata Ezekiel, lakini pia tukimwangalia hata Amos, Amos anakuambia mimi sikuwa nabii wala ndugu zangu hawakuwa nabii, lakini Mungu alinitoa kama mtunza mikuyu na mchungaji akanipa unabii. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie, Mungu anapokuwa anakuita wewe usianze kusumbuka, kuhangaika, useme wewe mbona sina kipawa. Mungu atakutumia. Maana maandiko yanasema kwamba hekima ya Mungu ni tofauti na hekima ya wanadamu. Ndio maana ukifuatilia vizuri sana kipindi kile wamekamatwa akina Petro, Yakobo na Yohana wapo kwenye baraza, Mungu Mwenyewe alishuka, Yesu mwenyewe alishuka akawanenea. Ndio maana akawaambia hivi kwamba wakiwaita mabarazani wakaanza kuwahoji, nyinyi msifikiri fikiri nini cha kusema, kwa sababu Roho wa Bwana atawashukia muda huo na mtazungumza na mtasema kwa usahihi. Kwa hiyo kumbe watu wengi duniani, kwa nini hatumtumikii Mungu? Hatujitoi kwa ajili ya Mungu? Kwa sababu huwa tunahisi kama hatuna vipawa. Lakini kuhubiri Injili, kufanya kazi ya Mungu, alipewa kila mwanadamu, kwa sababu akasemaje kwamba nimewatuma walimwenguni mote mkawabatize watu na kuwafanya wanafunzi wangu. Kwa hiyo wewe, jukumu la kuhubiri Injili, jukumu la kumtumikia Mungu, jukumu la kumtukuza Mungu ni lako. Wewe usiangalie una kipawa, huna kipawa. Ukianza kuwa karibu na Mungu, Mungu atakufanyia mambo makubwa. Lakini kitu cha tatu, usikubali kuingiwa na woga linapokuja swala la karama, kipawa na wito wa Mungu. Kuna watu wengi duniani leo wanaongozwa na woga, ndio maana hawafanyi chochote hapa duniani. Ndio maana ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili 1:6-7, anakuambia kwa sababu hiyo na kukumbusha, uwashe tena karama ya Mungu iliyoko ndani yako kuwekewa mikono yangu, maana Mungu hakukupa roho ya woga, bali ya nguvu, upendo na nidhamu. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7. Lakini pia Timotheo wa kwanza sura ya kwanza wa 7 pia inazungumzia. Kwa hiyo kipawa cha Mungu anapokuwa amekupa ukawa mwoga, ina maana unamkaribisha shetani kukiharibu kile kipawa. Unachotakiwa hapa duniani usiogope, kwa sababu wapo malaika wa Mungu anakulinda. Kumbuka watu wa giza wanatumia majini. Wewe mwamini Yesu Kristo, mwamini Roho Mtakatifu, mwamini Mungu, atakusaidia na atawaagiza malaika zake wakutangulie. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kujua, lazima utumie karama zako za kiroho. Watu wengi tumepewa karama lakini hatutaki kuanza. Tunasema huu nitaanzia wapi, nitafanyaje? Hapana, unapoanza ina maana Mungu atafanya. Mungu anahitaji wewe uchukue hatua ili aanze kubariki kazi za mikono yako. Mungu anahitaji uchukue hatua ili uweze kufika popote. Ndio maana Musa alipochukua hatua, Mungu akamtumia. Lakini pia ukifuatilia vizuri, watu wengi ambao wamekuja kuwa watu wakuu, chukulia Daudi. Daudi asingechukua hatua ya kwenda moja kwa moja vitani, kwenda kupigana na Goliath, unahisi angekuja kuwa mtu gani? Kwa hiyo lazima ifikie hatua kwenye maisha yako usianze kuogopa. Mungu anapokuwa amekuita, Mungu anapokuwa amekupa karama, Mungu anapokuwa amekupa uwezo, Mungu anapokuumba duniani anaweka kitu kikubwa ndani yako. Unachotakiwa ni kuwa karibu na Mungu, kwa sababu huwezi ukachochea kipawa, huwezi ukachochea zawadi ya Mungu, na huwezi ukapata kipawa cha Mungu kama uko mbali na Mungu. Lakini kitu cha tano na cha mwisho, yote ni juu yake. Unachotakiwa ni kutoa ufahamu wako wa kutegemea kwamba nguvu zako zitakufanikisha, uwezo wako utakufanikisha, wewe utaweza, akili yako itakufanikisha. Ndio maana maandiko yanasema, Yesu akasema kwamba hamuliwezi jambo lolote pasipo mimi. Unachohitaji hapa duniani, anza kukumbuka, kujua, kufahamu kwamba uwepo wa sisi duniani tulikuja kama udongo, ila tukapewa pumzi ya Mungu. Kwa hiyo ile pumzi ni ya Mungu ambayo inatuongoza. Kwa hiyo leo ukijifunza kumtegemea Mungu kwenye safari yako ya maisha kwa lolote lile, ndugu yangu, utaanza kuona mambo makubwa na ugumu, uzito, changamoto unazopitia zitakwisha. Leo toa maisha yako yote 100% kwa Yesu Kristo, kwa Mungu, kwa Roho Mtakatifu. Maana maandiko yanasema hivi kwamba tumpende Mungu kwa moyo wote wote, akili zetu zote na fahamu zetu zote, lakini watu wengine tuwapende kama nafsi zetu. Kwa hiyo Mungu hajaturuhusu kuwapenda watu wengine zaidi ya nafsi zetu. Ndio maana ukikuta unaumia juu ya mtu eti kwa sababu ya upendo, ina maana huo ni uongo. Huo ni vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo penda mtu kulingana na nafsi yako. Mimi naitwa Apostle. I love you so much. God bless you. Nataka usisahau kutuma maombi yako 12, lakini pia nataka usisahau kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Usisahau kwamba Mungu ana mpango mkubwa na wewe na anataka kufanya mtu mkuu duniani. Usiache kuchochea kipawa kilichoko ndani yako. Mungu anahitaji uache historia ya kudumu hapa duniani. Lakini pia nataka nikukumbushe usiache kututafuta. Tuna vitabu, lakini pia tuna ushauri.
Kukushauri, kukutengeneza uwe mtu ambaye Mungu amepanga kukupa. Tunahitaji viongozi wabadilike kutoka kuwa wafuasi wawe viongozi wa mabadiliko, kutoka kwenye hali ambayo mtu hana kipawa, hana thamani, siyo nyota duniani, hadi uwe nyota na mtu mkuu. Kumbuka Mungu alishasema atalikuza jina lako na kukufanya nyota hapa duniani. Mwanzo 12:2 mpaka 3. Asante sana. God bless you. Jesus loves you in Jesus.